Sio kwa ubaya tuko Nyarugusu Camp. Sio kwa ubaya tuko 2026. Sio kwa ubaya tumekutana na Malkia Zuu. Huyu bana ndo Queen of Nyarugusu, ndo Malkia wa lebo ambaye inaongozwa na bwana mkubwa Nyago Man. Sio kwa ubaya ndo singeli ambayo inatisha, inatikisa, imetikisa 2025 inaenda kuisha. Na hata hivi 26 inavyoanza, bara lake bado ni zito. Zuu, mambo vipi?
Safi.
Bana, yani sauti yako tu ikiitika kwenye mic watu wote kimya.
Ah, kawaida.
Wanaisikiliza wenyewe tu.
Yeah.
Nini siri ya mafanikio ya sauti yako? Kuna mtu ambaye alikuwa kwenye familia anaimba au ndo wewe mwenyewe umechonga njia?
Ah, hii vitu mimi mwenyewe sijui kama vimetoka kwa baba au kwa mama. Kwa sababu babangu inasemekana alikuwa ni mwanamuziki, alikuwa ni mwimbaji kanisani, lakini alikuwa ni mwimbaji tuseme, alikuwa ana kajina kake kanisani kupitia uimbaji wake.
Amekatengeneza.
Lakini pia mama yangu sio mwimbaji, hajawahi kuimba, lakini sasa hivi anaimba. Before hajawahi kuimba, lakini kuna mdogo wake na mama yangu ni mwimbaji mkubwa sana. Ya, so sijui kama hivi vitu nimerisi kwa mama au kwa baba au ndo nimezaliwa, ndo sielewi.
Nilivyokuwa nakuja Nyarugusu na nikaweka malengo ya kukutana na Malkia Zuu, nilijua nitakutana hapa Zuu mweusi, hapa mweupe, kwa sababu Wakongomani tunajua watu wenye asili ya Kongo vipodozi sana. Wewe kwa nini bana?
Ah, mimi sio vitu vyangu tuseme. Yaani mambo ya kujipodoa podoa, no no. Kama mnavyoangalia hata video zangu, yani situmii filter sana. Nashoot kwenye kamera ya kawaida, kwenye simu yangu na post hivyo hivyo. Yeah.
Unadhani wanaofanya hivyo kuna namna ambavyo kwao wanaonyesha kwamba hawajiamini?
Amna, kila mtu na anavyotaka yeye na anavyojitengenezea yeye. Mimi nimelelewa hivyo. Nyago wamenifunza nisiwe natumia tumia mambo ya filter filter. Kwa hiyo filter kuna baadhi ya vitu vinakuficha. Yani kuna uhalisia fulani unatoka. Unaonekana huna chunusi, huna mabaka mabaka, lakini ukija kuona live wanakuta umejaza vitu yani. So mimi nataka watu wanijue vile nilivyo na watakavyoniona live niwe vile vile wanavyonizoea kwenye simu.
Watu bana, unajua wanaume ni waongo waongo. Tuliongea na Nyago Man akatuambia kilichoko katikati yako na wewe, sema hatumuamini. Wewe na Nyago mkoje?
Kwani yeye amemwambia tukoje?
Sema wewe dada yake sijui.
Yaani mimi nipo kote kote, mi dada yake.
Mimi naomba usiwe kote kote tafadhali.
Nipo kote kote, mimi ni msanii wake, ni bosi wangu. Tena pia ni kama kaka yangu, mimi kama mdogo wake.
Sasa kote kote mbona haijafika?
Ndio penyewe ndio tunavyoishi.
Sasa hiyo haijaa kote kote.
Ndio ilivyo hivyo hivyo.
Hiyo imekaa kwenye mdogo mtu zaidi.
Alafu bosi umeacha.
Sasa ukiwa mdogo mtu afa akawa bosi wako, mimi nataka kule kwingine.
Ndio tunavyoishi hivyo hivyo.
Mnamdate.
Ah, masuala ya kudate hayo siwezi kuyachukulia sana wala niyachukulie serious sana.
Hapa kambini wanasemaje? Moja kati ya kapo ambayo inawavutia wakazi wa hapa kambini ni ya Nyago Man na Zuu.
Wanachukulia hivyo kwa sisi tumeendana au?
Sasa mimi sitaki kusema mmeendana ama vipi. Nataka wewe tuambie mmeendana.
Kama unavyotuona, wewe unaonaje?
Mmeendana? Ni wapenzi.
Wewe unaonaje?
Naona ni mtu na mke wake.
Ah, sio mtu na mke wake.
Ndivyo ninavyoona sasa.
Si ndio huko huko kuendana, yani mnatuchukulia hivyo. Ina maana
Maana yake akiwa Mwanza unaye.
Tunaenda kufanya kazi.
Alafu shida inakuja mnachukua chumba kimoja cha kulala.
Tunaenda kufanya kazi.
Mtu na bosi wake chumba kimoja.
Ah, sio hivyo.
Inakuwagaje?
Kule tunaenda kufanya kazi.
Sawa, kwani kuna shida? Yaani mtu akiwa bosi wako na kama mpenzi wako mnafanya, kwani hata wanafamilia mnaweza mkawa na family project ambazo mke anasimamia na mume pia anafanya shughuli zake.
Ndio ipo hivyo, lakini hayo mambo ya simu tukienda Mwanza kila mtu anachukua chumba chake sijui yani
Yamekuja kujaje? Uelewi, yani hapa yamefikaje? Mbona kama ni mambo ya kitofauti? Anyway, sio kwa ubaya, ni mziki ambao umehit sana town na watu wengine wanadiriki kusema Zuu, kuna wasanii ambao ukiondoa ustaa wao tukija kwenye kazi, I say yule mdada ni hatari. Umezipata hizo comment?
Yeah, naziona.
Kwako zinakujenga au zinakubomoa au zinakuvibe au zinakushusha?
Ah, mambo ya mashabiki. Kuna wengine wanaweza kawa wanaongea hivyo kweli tu waongee. Na kuna wengine wanaongea kwa ukweli.
Kuna baadhi ya comment mtu unakaa afu unaingia kwanza kwenye profile yake picha, yani unaangalia kwanza alivyo na alivyo comment, uangalie kama huyo mtu anaweza hata kubattle na wewe, yani
Anakuingia
kuna zingine comment mpaka una lakini tunaona tu ndo kazi yetu, ndo sanaa ilivyo, ndo mziki unavyoongea. Ni kazi ambayo nilichagulia mwenyewe, natakiwa nipambane nayo. Sio kila mtu lazima atanipenda na sio kila mtu ambaye ataniongelea vizuri. Kwa hiyo nijipange kisaikolojia, kwa kuna comments ambazo nitakutana nazo mbovu, mbaya, hivyo tunavumilia.
au wivu wanao kwamba yule anajikuta Zuchu
Kuna wenye wivu, kuna wenye mapenzi ya kweli na wewe, na sio kila atakayekupenda. Kuna watu watatu, kuna aina tatu za watu.
pale kambini? Wewe Zuu wanakuchukulia kama nani? Watu ambao unaishi nao yani ni daraja gani wanakuweka?
Kambini, yani kambi yetu huwaga ina changamoto kidogo. Pale kuna watu ambaye kila mtu anajikuta ni star. Cha kwanza, kambini kwanza kila mtu anajiona ni star. Yeah, kila mtu anajiona mzuri, kila mtu anajiona anaweza. So kuna baadhi ya watu hawaheshimu nafasi ya mtu. Unaweza kuwa na nafasi yako ambayo ukitoka nje ambao watu wanakuweka au ndio nafasi yako, lakini watu hawakuchukulii hivyo, yani wanajiona na wenyewe wanaweza. Lakini wakikuta na wewe ndio wanajiona wanaweza, lakini wakiwa nyumbani kwao unakuta ngoma zako zinapigwa, challenge zako wanafanya kila siku na wanafanya mpaka magomvi kwa sababu yako. Lakini wakikutana na wewe yani hawanaga tabia ya kuonyesha, yani akuonyeshe the way ni shabiki yako au anavyokukubali. No. Waga wanaficha yani yani wanajifanya kama yani, lakini wakiwa nyumbani kwao mbona wanakusikiliza kila siku?
Wanaficha, wanakuua. Ni wanafiki.
Sijui, hawataki shobo, I don't know, sijui.
Ndio maisha walioyachagua.
Ndo maisha ya kambini ya.
Nakupenda ni nyimbo ambayo umefanya na Nyagomani pia. Ni nzuri sana, mimi nimeipenda. Na mimi wa kwangu nikamuimbia hivyo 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 hivyo, mimi nakupenda. Mlikuwa mnamaanisha bila shaka.
Kwenye maisha ya usanii na kwenye uimbaji sio kila kitu tunachoimba kuwa kina uhalisia wa maisha yetu. Kuna baadhi ni vina ukweli ndani yake na kuna vingine sisi ni wasanii tunaimba kwa sababu ya jamii hivyo. So siwezi nikasema kuwa tumemaanisha wala hatujamaanisha.
Wewe naweza kuwa mwanamke wa kwanza ambaye unalinda taarifa muhimu za penzi lako, tofauti na wengine wanakuwa too much proud. Imekuwaje?
So mapenzi hayatabiriki. Alafu tena hawa wanaume, tuseme tu hata wanawake. So usijiachie sana, usipende sana, wala usijifiche sana, kwa kawaida, kwa sababu hata kesho mkija mkitokea mfano mmegombana au mmeachana, maneno yanaishi kwenye akili za watu, au pia kwenye mitandao yanaishi. So nije nijiue sana hapa.
Tulijua
Afu baadaye tena nije kuchekwa, nije kuonekana tulisema au nini, alikuwa anaongea hivi, leo yuko wapi?
hawatoboi,
So sipendaje sana kujiweka najua sana au sijui sana au nijione mzuri sana au mbaya sana, kama unavyoniona mimi.
alijiona amefika. Wewe nzuri au mbaya?
Mimi ule anavyoniona, yani atakavyonijaji, kwa sababu mimi wapo wanaoniambia mzuri na wapo wanaoniambia mimi mbaya.
Kile pale ni kioo, kiangalia. Umeona?
Hakuna mtu ambaye anasemaga yeye ni mbaya. Kila mtu anajipenda kwanza the way alivyo. Hata kama watu watakwambia wewe ni mbaya, lakini wewe utakavyojiangalia unajiona mzuri.
Miaka ya zamani kulikuwa na mashindano ya kutafuta mwanaume mbaya kuliko wote. Dr. Remmy Ongala, msanii mwenzako, alishika nafasi ya pili, akakata rufaa kwamba yeye bana ndo mbaya. Kwa kuna watu they think wanajijua kabisa, yani sisi
Ni wabaya.
wabaya. Kwenye wimbo wako wa Soko Ubaya, tako limezungumzwa pale. Jamaa anazuzuka na matako ni?
Na unajua dunia sasa hivi, sijui niseme dunia sasa hivi, sijui niseme sasa hivi watu wote wanaangalia tako. Yaani wanaume kibao, yani 100%.
Sio wote bana.
Yaani ndo fashion tuseme. Tuseme hata ukidate na mwanamke ambaye hana shape au ambaye hana tako, unakuta majamaa zako wanakuongelea vibaya.
Mwanamke gani?
Mwanamke gani hana shape? Yaani sasa hivi hawaangalii sura, hawaangalii akili, hawaangalii muonekano, wanaangalia tu tako. Uwe na sura mbaya lakini kwanza wewe kwanza na tako. Tuseme ndio dunia sasa hivi.
Nay wa Mitego alisema sura mbaya nini nini, lakini mwanamke ana bonge la
Hivyo ndo dunia sasa hivi, ndio maana hicho kitu umeona nimekizungumzia kwanza kwa namna fulani.
Lakini watu wawili hii Tanzania mmeshindikana sana nyie watu wawili nyie.
Watu wawili na nani?
Wote kina Zuu.
Zuchu ameshindikana kwa mimi nimeshindikana, yani mimi nimeshindikana kwa Wabembe.
Yaani Zuchu ameshindikana kwa Dangote. Wanaingiza maneno. Mwanamke gani? Lakini Dangote amekumbatia. Same same to you.
Ndo kama hivyo, sina kalio lakini natoka naye. Kwa sababu watu wanaamini kwamba kalio ndo zinafanya mtu apendwe, lakini mimi siamini hicho.
Kuna vitu vingi.
Ndio maana mimi nimeongea sina kalio lakini natoka na Nyago.
I say, wewe mtizamaji amekubali bana, kumbe anatoka naye. Anyway, ilikuwaje ukawa msanii wa kuimba? Maana na ulianza kama dancer.
Yeah. Kabla kwanza sijaanza kudance, nilikuwa naimba kwenye gospel, nilikuwa naimba kwenye kwaya ya msingi, kwaya ya watoto. So kwenye kuimba imba nilikuwa na kajina kangu kwa watoto. Mimi sijui nimeanza haya mambo nimeanza kitambo sana. So nikajiingiza kwenye dance. Nikawa na dance dance. Lakini ikafika time Nyago alikuwa anatafuta wasanii wa kike, akamwagiza tu mdada mmoja tu amtafutie wasanii, yeye alikuwa anatafuta tu wewe unajua, wewe hujui, uniletee tu wanawake, yani ambao wapo tayari.
Mwenye hobi.
Na yule dada alivyokuwa ananiona mimi nilikuwa nafaafaa nini, akaja akaniambia Nyago ni kipindi hicho bado na dance.
Alishaona umefanya vitu.
Afu alikuwa ananiona nina kitu. Akaja akaniambia Nyago anatafuta wasanii. Kipindi hicho Nyago, yani Nyago yeye ni kontawa hapa nyumbani kwetu toka miaka 5 nyuma iliyopita, muda mrefu.
Ni kontawa.
Yaani
Yaani ni boni pale pale.
yeye kabla hata amjaanza kutufuatilia watu wa Dar es Salaam, Tanzania nzima, yani kwa pale Nyarugusu alitangulia, yani alikuwa na jina lake, yani ana nafasi yake, yani anaogopeka Nyago kama Nyago, yani kila mtu anamuogopa.
Yaani ana gang fulani ambayo ili uwe mkali lazima uwe close naye.
Kama Diamond kipindi hicho.
Kama Chibu.
Yeah, so mimi nikawa nashangaa, ni kama Diamond anitafute, why me? Yani kwa nini Nyago anitafute mimi?
Alafu ni chomoe.
Yani da.
Hii bahati kabisa.
Nikasema hapa mbona kama yani kama Mungu anakuja anashuka mbinguni. Nikaona sina budi. Nikaenda pale nyumbani kwake, alitualika nyumbani kwake, kufika nyumbani kwake. Akasema mimi natafuta wasanii wa kike, so kama upo tayari Ijumaa tatu mje tuanze zoezi. Yaani hakuhitaji kujua kama anataka hakuja hala hujui.
Kama anajua kuimba au hujui.
Lakini sikio ile alituambia tujaribu, akaniambia jaribu kuimba kidogo nikusikie. Mimi najua wewe ni dancer. Hebu imba kidogo tukusikie. Nikaimba, ule ambaye ule mwingine rafiki yangu naye akaimba.
Zuu kama Zuu sasa.
Alafu akasema kwamba mimi sitaki kujua kama sitaki kujua anaijua wala mzuri wala nimetafuta tu wasanii. Ijumatatu njooni tuanze zoezi. Na ndo nilivyoingia hivyo.
Ndivyo ulivyoingia kwenye lebo. Dancing lakini haujaacha kwa sababu naona hata kwenye wimbo wako au umejimaliza.
No, yani mimi nilikuwa dancer before kama akina Angel Nyigu. Na dance kwenye ngoma za wasanii tofauti tofauti. Yeah. Lakini nilivyosajiliwa kwenye kundi ya Nyago, si dance kwa kila msanii, na dance kwenye ngoma zangu na kwenye challenge zangu. Yo, kwa sababu dance ni kitu ambacho kipo ndani yangu pia. Yeah.
Kwa tuseme una dance kwenye nyimbo za Nyago au za lebo na za kwako Paso.
Yeah, before nilikuwa dance kwa nyimbo ya kila msanii wa Nyarugusu anayenihitaji, dance kwenye ngoma yake nilikuwa naonekana. Lakini sasa hivi na dance mimi kama mimi, kwa sababu mimi ni msanii na msanii lazima ujue kudance kidogo. Kwa sababu kuna ngoma zinahitajika kudance.
Kwa wasanii wengi ambao walikuwa wanafanya vizuri. Unajua ukifanya kitu kizuri watu wanakutafutia mtu wa kukufananisha naye. Malkia Zuu kwa sasa hata mimi ukiniuliza sauti yako nikiangalia sauti ya Zuchu chuma cha Dangote. Anyway, kwa nisitoe comment, lakini walikuwepo kina Angela walifananisha naye kwenye challenge. Kwa mfano kuna nyimbo aliimba ya mwanamke si ni nini, sio? Wewe unapenda kufananishwa na Zuchu
Sio mimi napenda, ila wananifananisha naye.
wewe binafsi
Hata mimi napenda kwa sababu ukiona mtu watu wanakuweka ni kama fulani, jua tayari una nafasi yako.
aliyetoboa tena?
Yaani tena star mkubwa. Yaani mimi sio Zuchu, lakini wananiona kama Zuchu wa baadaye au wananiona kama Zuchu. Ni kitu cha kujivunia sana. Yeah.
Kwa hiyo kwako pia inakuwa poa. Kuna namna ambayo ulishawahi kupata mawazo ya kutaka kutokuishi Tanzania kwa sababu mko na fursa ya kwenda nje yenye watu?
Sasa niende wapi?
Na hapa ushafika.
Yaani mimi sijawahi kufikiria kutoka Tanzania. Labda nitembee niende kufanya kazi nje ya Tanzania hivyo, lakini kwamba nifikirie kuhamia kwenye hizi nchi za hapa, labda hata Marekani, yani sijui. Labda mimi naenda kutembea, mfano nina pesa zangu sasa hivi nimejipata, nijisikie kwenda kushuti Dubai, Marekani, ya hivyo London kama ya vitu kama hivyo, lakini sio nihamie, nitoke hapa nihamie Burundi, nihamie Kongo, nihamie Kenya, Uganda, no, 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 sijawahi kufikiria.
Kama London boy.
Yeah.
Maisha ya kambini ni rafiki sana pia kwenu wanawake.
Yeah, ndo tumezaliwa, ndo tumekulia, ndo maisha yetu tumezoea, lazima hiyo ni rafiki. Yeah.
Mama yako ndo mshikaji wako sana ninavyoona pale kwenye mtandao wako wa Insta. Mama yako ni kama nani? Yani kidunia dunia.
Mamangu mimi naishi naye, yani mamangu siishi naye kama mama tu. Naishi naye kama rafiki, naishi naye kama mshauri, naishi naye kama mshikaji. Ni mamangu siishi naye ile kimama mama sana, kwa sababu mamangu naye anaelewa maisha.
Maana wa mama wa mahali kwingine usifanye chochote, hey, utanitoa kizazi.
Mamangu anaelewa. So mamangu naishi naye fresh sana, ni mtu wangu wa karibu sana. Yaani mama yangu ndo rafiki yangu, kwa sababu mimi sinaga marafiki wengi wengi wala vikundi vikundi vya wanawake uzu kaniona sana. Lakini pia mama yangu ndo mtu wangu wa karibu.
Ndo mwandani wako. Pale Nyarugusu ukimtoa mama anafuata nani?
Swali ngumu sana. Sijui.
Sio Nyago kweli.
Anafuata Nyago
Babake.
kwa sababu ndo kazi yangu, yani kwa sababu ukitoa maisha unaangalia kazi. So tuseme anafuata Nyago kwa sababu Nyago ndo amenifanya niwe hapa. Tukimtoa Mungu anafuata mama, alafu anafuata Nyago. Kwa sababu mama ndo Mungu ndo aliumba, mama akazaa. Alafu aliye nifanya sasa hivi niitwe Zuu na mimi natamba kwa watu Malkia.
Sio Nyago aliona kitu kizuri pia ndani yake.
Na yeah, kwa ni Nyago tuseme, kwa sababu ndo maisha yangu. Kazi yangu, maisha yangu ni Nyago tuseme.
Hapo hakuna anayefuata tena baada ya Nyago.
Mimi haya maswali ya kuchonganisha na watu.
Hakuna. Tufanye hakuna. Ukiambiwa ushauri kitu kuhusu wanawake, unaweza wadada kama wewe, unaweza ukawashauri nini ambacho kinaweza kikawachanya kwao?
Wadada wa aina gani?
Wa kike,
Kila mtu ana tabia yake na kila mtu anajua anavyofanya. Sasa aina, yani wadada wa aina gani, washauri nini? Yani wadada gani? Au wanawake wote?
wadada wa mjini. Unajua wa mjini na mambo mengi, nataka mibaba ni
Yani maisha ya wadada wa mjini mimi siyajui kwa sababu mimi sijaishi mjini. Siwezi kujua life yao. Labda uniambie wadada wa huku.
wadada wa kambini. Tuhamie hata huko hapa hapa kambini,
Wadada. So unajua Nyarugusu tuna lifestyle yetu ambayo tunaishi sisi tofauti na watu wengine. Tofauti kabisa. Tuna elimu yetu ambayo tunajijengea huku, sijui ndo mbovu, sijui ndo sijui sasa mimi sijui.
ndio tofauti wenyewe.
Kila mtu anavyojaji. Nitakuwashauri.
Wasome sana
Kila mtu anaamini, sio kila mtu ambaye anaamini kwenye kusoma. So sijui nitawashauri kuwasome sana nini. Yani
au wawe wasanii.
sio kila mtu ambaye anaamini kwenye usanii. Kuna wengine tunaitwa malaya kwa sababu ya usanii.
Sasa ndo nataka sasa hapo hapo kwenye mtu anakuita malaya afu usiwe ufanye umalaya, lakini kuna mtu anaitwa malaya still anafanya umalaya, unamshauri nini huyu anayefanya?
Wazazi wetu, baadhi ya wazazi wanaamini kwa mtoto wa kike akiwa msanii wanamuona kama yani yupo sijui hajatulia.
Sio kambini tu, hata nje ya kambi.
Wazazi wote wanaamini wa Kiafrika, lakini wanaamini mtoto akiwa kufanya mziki au kujiingiza kwenye sanaa anaonekana kama hajatulia. So sijui hivyo vitu mimi sitaki kuvifikiria fikiria.
Wewe ni mwanamke, rais wetu Tanzania sisi ni mwanamke pia, Mama Samia Suluhu. Ndio umepata bahati sasa bana Malkia Zuu tuko zetu Dodoma au Dar, tuna mwaliko wa bi mkubwa. Unaweza kumwambia nini mama?
Yule kwanza ni mama na heshima zake kwanza zimrudie. Yeah.
Shaka amezipokea.
Yeah. So mfano yeye anialike.
Yani ndo umealikwa unapiga story naye mama, yani mwanamke mwenzako yule.
Hiyo si fursa lakini.
Hiyo ni fursa kubwa tu ndo zinatokea kwenye maisha.
Yeah, I wish siku moja itokee hivyo. Na niliwahi mpaka kufanya ngoma nikamsifia mama kipindi cha kampeni hapa. Yeah, so ni kitu cha furaha kwangu, inaweza ikawa ni fursa kwangu, sijui yani inaweza ikawaje kwangu.
Mimi nataka kumwambia kitu.
Big up sana kwanza kwa mama. Tunampenda. Aendelee tu kutuvumilia maana wanadamu
Mna mengi.
wanadamu wana mengi, so hivyo yani atuvumilie, ndio amesha, hicho ni kiti chake, yani wakatae wakubali, Mungu ndiye amemweka hapo.
Mna shukrani.
Asiwasikilize wanadamu sana. Ndio maana mpaka mimi nasema mpaka mimi hapa nilipo ni Mungu. Siwezi kuwasikiliza watu sana, watakaonicheka, watakaonikatisha tamaa hivyo. Lakini mimi napambana kwa sababu najua Mungu ndiye ameniweka hapa na hii ni nafasi yangu. Na nitadondoka hapa Mungu atakapopenda. Na mama naye hivyo hivyo, aliyemweka pale ni Mungu. Kwa atakayemtoa pale pia ni Mwenyezi Mungu, sio wanadamu. Na asiwasikilize sana. Ya kiongozi lazima kondoo anao wabeba, yani kila kondoo ana akili yake. So anatakiwa ajue kiasi gani ya kutuprotect, yani atuchunge vizuri.
Sasa tuko 2026 na ndo kwanza tuko asubuhi kwenye huu mwaka. Mwambie kitu mashabiki zako.
Takuahidi kwanza Malkia bado nipo na nitaendelea kuwepo. Wasinikatie tamaa kwa namna yoyote wala kwa mtu yoyote kwamba anaweza akaja kuja kunipindua kwa namna fulani. Wasitegemee hicho kwa sasa hivi.
Kwa sababu umejipanga.
Yeah, Malkia ni yule yule tulivyofanya vizuri kwa mimi nimeanza muziki toka 2022 na mpaka sasa hivi nilipopata jina mpaka sasa hivi sijawahi kupotea wala kupoa kwenye game yangu toka 2022. Sasa hivi ninaelekea nimemaliza miaka mitatu, 2026 naelekea miaka 4 kwenye game. Cha kwanza kitu cha kumshukuru Mungu kwa nilioanza nao wote hawapo, nimebaki mimi kama mimi.
Hawapo, wamekufa au wameacha?
Wameacha muziki, wamezima, wamepotea.
Wamezima
Wamepotea, hawafanyi tena kazi, yani hawasikiki sasa.
au wameolewa.
Kuna baadhi wameolewa, kuna wengine wapo tu hawafanyi.
Kuna wengine vimekuwa vizito.
Wengine wameenda Marekani hivyo. So na wategemea kwa bila wao mimi nisingekuwa hapa.
Yeah, mashabiki.
Ya, naomba tu hii 2026 tena wanishike mkono na tuendelee kufanya makubwa zaidi tofauti na tuliyofanya miaka iliyopita. Tuzidi kusonga mbele na sio kurudi nyuma.